Na sera zilizopo kwenye industry zina push, zina fuel watu kuweza kuingiza fedha nyingi sana kwenye movie. Tanzania ni moja ya nchi very promising sasa hivi kwa sababu ya wingi wa watu na mwamko wa watu kupenda kuangalia filamu, lakini Kiswahili kimekuwa na soko kubwa Afrika Mashariki peke yake kwa nchi tano tu ambazo zinazungumza Kiswahili, ukiiacha Kongo, ukaiacha Sudani Kusini, Komoro, ina jumla ya watu au wakazi takriban zaidi ya milioni 150. Ni soko kubwa sana na very promising kwenye movie industry. Paul Mashauri amekuwa na shauku ya kubadilisha industry ya movie au kuleta changamoto kwenye sekta ya movie Tanzania, na amekuwa akifanya initiatives hizo ambayo mara kwa mara wakishirikiana na kina Loue Kifanga na baadhi ya watu wengine, na leo nimebahatika kuwa nao ili tuzungumze kuhusiana na sekta hii hasa kwa kile ambacho kinakuja mbele hapa. Kwa hiyo naye Paul Mashauri, mjasiriamali, motivational speaker, lakini it's a movie actor sasa hivi, pamoja na Loue Kifanga. Bana vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Louis, mambo vipi ase?
Mambo ni salama.
Moja kati ya watu ambao huwa mnanipa changamoto sana tukikutana tukikaa na madesa mengi ambayo tunapata tunafahamiana vizuri. Bana, tunazungumza sasa leo movie kidogo. Kwenye ulimwengu wa kifilamu na vitu kama hivyo. Bana, kwanza mmejiandikisha? Cha msingi sana hicho. Tuulizane, hata tuzungumza hapa kumbe msingi wa kwenda kukata kupiga kura hatupigi.
Zamani sana.
Mshajiandikisha.
Kabisa.
Louis tayari bana, kile kitakatio kipo.
Mimi tayari. Mrefu sana. Siku ya pili nafikiri.
Kwa nini nimezungumza hivi? Baada ya kusikia na baada ya kufahamu kwamba movie ambayo nategemea iwepo sokoni mapema sana inahusiana sana na siasa. Sasa tunaweza tukawahubiri wengine yale mambo tunawahubiria sisi wenyewe tuyafanye. Kumbe nimefurahi kujua kwamba mmejiandikisha. Hebu tupe brief kidogo kwanza.
Kabisa.
Alafu Louis tutatuambia movie industry Tanzania kwetu. Just a situation analysis ikoje leo hii. Po.
Asante sana. Kwanza Hudson, kama unavyojua, tafiti zinaonyesha Watanzania wanaangalia sana sinema. Ukienda kwa mfano mpaka vijijini saizi kuna hizi mabanda. Watu wanaweza wakawa hawana hata TV lakini wanaenda kuangalia katika mabanda.
Yeah.
Kwa hiyo ni fursa kubwa. Ni fursa kubwa sana ya kuweza kupeleka ujumbe. Unajua tumezoea kwa mfano sisi ambao tunaenda kuzungumza na makundi ya watu, unapoenda kuzungumza nao kuhusu masuala mbalimbali wanakuelewa. Lakini ili wafikie Watanzania wengi, wanaita wenyewe kutengeneza critical mass. Watu ambao wanaweza wakauliza maswali, wakahoji. Lazima utumie mfumo ambao watu wanajihisi kama unawafikia mpaka majumbani.
Okay.
Unaonyesha maisha yao, unaongea lugha yao. Sasa filamu inafanya hivyo. Kwa hiyo badala ya kukaa kwa mfano kwenye majukwaa, kaanza kuongea vitu vigumu, sijui GDP, sijui GNP, unaamua sasa kutengeneza hadithi. Kwa mtu anakuwa anaburudika wakati anapata ujumbe.
Okay.
Kwa hiyo tumetengeneza filamu inaitwa Maisha ni Siasa. Nataka tuonyeshe jamii kwamba hakuna namna utakimbia siasa. Unaanzaje kuikimbia tu siasa?
Yeah.
Maana ukikimbia kwenye kupiga kura utakuja kupambana nayo kwenye bei za vyakula, kwenye nauli za mabasi. Sasa ili uweze kuwa sehemu ya mchakato, angalau na wewe matamanio yako yaweze kuonekana katika mfumo ambao unampa kila mtu nafasi, ni muhimu ukapiga kura katika ngazi zote, kuanzia udiwani, kwa sababu kwa mfano maamuzi mengi ya kuhusu ardhi, matumizi ya ardhi na kadhalika yanafanywa katika baraza la madiwani, katika halmashauri, katika manispaa, lakini pia hata mpaka serikali kuu, ili kuweza kupata sera nzuri ambazo zitasaidia kila mtu ukiwa na kipaji.
Yote naamuliwa simu. Yeah. Okay.
Yani leo Hudson ukiwa na kipaji, basi uweze maisha yako yaonekane yanafanana na kile kipaji, kuliko mfumo ambao unaweza ukawa una akili nyingi, ukawa umesoma, una kipaji, lakini ukiangalia maisha yako na kile ambacho unacho hayafanani.
Okay. Yeah. Louis, tukiangalia sekta ya filamu Tanzania imekuwa kama ina fluctuate hivi, kama inaenda juu, inapanda, inashuka, kumekuwa kuna waves.
Naam. Inapanda na kushuka.
Lakini pia baada ya kuna kipindi fulani ambapo imeshuka sana na kama kupanda kwake kumekuwa na mdororo hivi katika kupanda.
Yeah.
Unazungumziaje changamoto hii kwenye industry ya movie, hasa pia ukiangalia kuna pirates nyingi, namna gani ambavyo tunaweza tukaitengeneza movie yetu? Wewe unazungumziaje kwenye issue ya movie?
Hudson, kwenye movie industry kumekuwa na tatizo ambalo kimsingi watu wengi wamekuwa hawajaweza kuliaddress kama ambavyo nadhani inatakiwa ifanyike sasa. Hawa producers, hawa waigizaji, actors, actress, cinematographers na wengine wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanaileta bidhaa ya movie katika soko. Lakini tunasahau kitu kimoja. Kuna watu ambao wana mchango mkubwa sana katika industry hii, ni walaji.
Yeah.
Sasa walaji wamekuwa watu wa kuwalaumu sana watengenezaji wa sinema kwamba imefika mahali mtu unazungumza mapenzi tu, mapenzi tu. Sasa kwa sababu hawa walaji hawatoi challenge kwamba sasa imefika mahali tuseme sinema za mapenzi hapana, tunataka sinema za aina nyingine zenye mtazamo mwingine.
Okay.
Sasa kwa wao kushindwa kufanya hivyo, wao wameshindwa kudrive mabadiliko ambayo yanatakiwa katika film industry.
Okay.
Ndio maana tumefika hapo tulipo sasa. Na kwa upande mwingine pia ni jukumu lao kuamini kwamba katika tasnia kuna watu wengi wenye vipaji ambao kwa sababu ambayo naiona mimi ni ya msingi ya sio mfumo, lakini wale ambao wako kwenye tasnia wanashindwa kuibeba kwa kuzingatia masuala ya nidhamu. Sasa kila mtu anaona kwamba unapoamua kwenda kucheza sinema basi unakuwa labda umeshindwa maisha, umeamua kwenda kufanya kitu ambacho ndio cha mwisho katika maisha yako. Kumbe kucheza sinema ni kazi muhimu kama ilivyo kwa daktari, kwa mwanasheria na watu wengine.
Tunapenyaje kwenye soko la dunia, acha tu la East Africa, lakini soko la dunia, kuangalia namna ya utengenezaji wetu wa story, namna ya vifaa tunavyovitumia, namna ya uigizaji, tunapenyaje kuingia kwenye soko la dunia?
Unajua Hudson, kuna msemo unasemwa kwamba aliye design gurudumu akaamua liwe la duara, yule ndio alimaliza kazi yote.
Okay.
Na kinachotokea kwa aliyetengeneza gurudumu sasa ni kwamba analiongezea size au analipunguzia, lakini mwisho wa siku linabaki kuwa gurudumu. Atakaye kuja na kitu kipya, pengine akatengeneza square wheel na ikatembea ikafanya kazi, huyo naye atakuwa amefanya ubunifu wake. Sasa tukirudi kwenye swali lako la msingi ni kwamba ili tuweze kufika huko ambako wenzetu wako, tunatakiwa tuige mambo yote mazuri na ya msingi na ya kitaaluma ambayo wenzetu wamefanya na yamewafikisha hapo tulipofika. Kwa mfano leo unakuta mtu anajiita ni director, mwongozaji sinema, lakini hana qualities zozote ambazo zinamfanya yeye awe director.
Okay.
Kunakuta kuna mtu anaitwa cameraman. Kamera ni hii hii kama ambayo ninaitazama sasa hivi kupitia kwa wasikilizaji, kwa watazamaji. Lakini kuna namna ya kuifanya hii kamera utambue kwamba hii inaweza ikamchukua Loue sura yake na ikamleta jinsi alivyo. Sasa tatizo ni kwamba kila mtu kwenye industry ni anaandika script, kila mtu kwenye industry anajua kuongoza, kila mtu kwenye industry anajua kushika kamera na vitu kama hivyo. Kumbe hawajui kwamba ile ni taaluma na inatakiwa uifanyie kazi na mwisho wa siku umpatie mlaji kilicho bora. Kama vile ambavyo unajua television hizi ziko nyingi, lakini kwa nini watu wanapenda kuangalia 360? Kuna sababu za msingi. Pengine mtu akikaa anaona anapata image nzuri, kuna mtu anaangalia anapenda sauti imesetiwa vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kuweza kuiga mambo yote mazuri ambayo yanafanyika kwa wenzetu huko walikofanya, ni kwamba gurudumu bado ni la duara, lakini mwisho wa siku tunaongeza size au kupunguza size. Kwa hiyo ni it's a wake up call kwamba sasa hivi industry ya sinema inabadilika na kwamba watu wanataka vitu vizuri na vitu vizuri vinatakiwa vitengenezwe. Tusizungumze, bahati nzuri Tanzania tuna utajiri mkubwa sana. Stories they are everywhere. Ni swala la kila sehemu na kila tukio.
Kila sehemu kuna story.
Hata hivi ninavyozungumza hapa pia naweza nikawa nimefanya story.
It's a story. Yep.
Sasa ni nani anaweza kuichukua story hiyo na kuigeuza kumfikishia mtu pale sebuleni kwake akaona kweli sasa naangalia sinema? That's a crack to pray.
Nitarudi kwako, yes, nitarudi kwako Loue tena kupata namna gani tunaweza tukatoka, kwa maana ya kwamba umekuwa wewe ni mzoefu kimsingi kwenye masuala ya movie industry, I mean kwenye filming huko, namna gani ujuzi ambao unaweza kuwa nao tunaweza tukasaidia kusaidia watu wengine ambao wako kwenye industry kuweza kusonga mbele.
Karibu.
Kabla hujanijibu hilo, nirudi kwako Paul. Paul, umezungumzia filamu ambayo mmeifanya sasa hivi ni Maisha ni Siasa. Casting ikoje? Afu, kwa sababu amezungumza kitu kimoja tu kizuri sana kwenye cha technical.
Director. Sasa hivi tunaweza kushuhudia, ukiangalia kwenye credits unaona director Hudson Kamoga, story writer Hudson Kamoga, main steering Hudson Kamoga, makeup Hudson Kamoga, and everything, makeup artist Hudson Kamoga, so producer Hudson Kamoga.
Hudson Kamoga.
Tukazungumzia hicho kitu ambacho nafikiri ni muhimu sana. So, kwenye Maisha ni Siasa, casting ikoje?
Kwanza tumefanikiwa kupata director ambaye ana uzoefu sana katika eneo hili la filamu na production pia, Shahid Ansari.
Okay. Nani? Ah, Shahida ndo.
Na uzuri ana uzoefu wa sehemu mbalimbali. Amefanya kazi Dubai, kafanya kazi Pakistan, kafanya kazi South Africa, kafanya kazi Tanzania. Kwa hiyo ndio muongozaji mkuu au director.
Okay.
Lakini pia tunachokifanya, actually nilikwambia mwaka jana, tunajaribu kuwapa watu fursa, watu wengi zaidi. Na kama ukitizama kwa mfano, Louis amezungumza jambo moja la msingi sana. Unajua historia ya Marekani, Reagan kimsingi alikuwa ni mwigizaji.
Yeah, sure. Hata
Marehemu Kawawa alikuwa ni mwigizaji. Alishawahi kuigiza kipindi kile kabla ya uhuru. Kwa tunataka tuwaonyeshe watu kwamba hii ni kipaji, alafu pia ni tunasema ni kitu ambacho mtu anakuwa na mapenzi nacho, ni kama hobby.
Amitabh Bachchan.
Kwa hiyo ukiangalia sisi casting yetu tunajitahidi sana kuwapa watu hata ambao wako makazini fursa ya kuigiza. Kwa hiyo kuna watu wengi, kwa mfano kuna mheshimiwa mmoja ambaye kwangu mimi ananihamasisha sana namna anavyoigiza. Wao nikifikiria nasema huyu sijui alikosea njia, alitakiwa pia apite njia hii, aitwa Hudson Kamoga. Ni mmoja kati ya waigizaji katika filamu ya Maisha ni Siasa.
Ah, sawa. Okay.
Lakini pia kuna kwa sababu najua unapozungumzia siasa kuna mambo mengi, kuna vyombo vya habari vinaripoti, kuna mabloga kwenye social media, kuna wanasiasa wenyewe, kuna wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao katika maisha yao kihalisia pia ni waandishi wa habari. Kwa mfano Godwin Gondwe ni sehemu pia ya cast zetu.
Okay. Yeah. Casting, yeah.
Lakini tumeangalia, unajua tunataka tupate watu ambao wakiigiza wanajua maisha yale. Loue Kifanga kutokana na maisha yake amekuwa katika private sector kwa muda mrefu sana, professionally kama marketer, amekuwa kwenye tasnia ya burudani kwa muda mrefu sana, lakini pia amekaa karibu na wanasiasa na viongozi, ni watu ambao anakutana nao, anaonana nao. Kwa ni mmoja kati ya anajua maisha yao.
Kwa anajua maisha ya siasa yalivyo.
Unajua kuna unaigiza kitu, unajua kuna sinema nyingine unaangalia, kwa mfano mtu anaigiza kama tajiri, unakuta simu kama 10 hivi.
Kiukweli huwezi kumkuta raia na masimu mengi. 10, 15?
Anakuwa kama sasa sio uhalisia.
Hapana.
Yaani kuwa tajiri haimaanishi kwamba una simu 10. Ni attitude, namna ambavyo unaonyesha jinsi mtu anavyofikiria, anavyoongea na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo Kifanga ni mmoja kati pia ya waigizaji. Kuna Bahati Chando, kuna Violet Mushi na wengine wengi.
Okay.
Kwa sababu sinema hii ukiweka kwa pamoja, kwa mfano extras pamoja na main actors wanafika zaidi ya 200, kwa sababu unajua siasa ni mchakato ambao unahusisha watu wengi sana.
Okay. Mchakato unahusisha watu wengi sana. Alright. Safi. Louis, kwa sababu ya muda wetu, kwa sababu tayari naona Mheshimiwa Makonda amekwisha kufika, nataka tuzungumze nao pia baadaye.
No.
Lakini hebu turudi pale kwamba tunaisaidiaje hii tasnia ya filamu kwa maana ya movie, uigizaji, iweze kupiga hatua kubwa. Nigeria ni inasemekana ni moja, ni nchi ya tatu ile unaita ni Bollywood, eh?
Yeah.
Nollywood.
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 Nollywood ni ya tatu sasa hivi. Hollywood, Bollywood, Nollywood. Tunawezaje tukapiga hatua? Inawezekana Nigeria wanakuwa favored na
Idadi ya watu.
idadi ya watu walionao, lakini pia nafikiri miundombinu labda ya nchi yao inasaidia kuirasimisha sekta ili iweze kujiendesha vizuri. Lakini wewe kwa uzoefu wako unafikiri nini ambacho kinaweza kikatusaidia kumove kutoka hapa tulipo kwa speed?
Hudson, mimi nina mtazamo tofauti kidogo na vile ambavyo umeelezea.
Yeah. Naam.
Mimi focus yangu kubwa kwa sasa hivi ni kwa walaji.
Okay.
Sisi ambao tunapenda kununua sinema, sisi ambao tunapenda kuangalia sinema.
Nitoe mfano kwamba leo hii unapotengeneza aina fulani ya bidhaa, labda kinywaji, halafu ukakipeleka sokoni kikaonekana hakifai, ina maana kwamba jamii itakuwa imekikataa kwa sababu moja au nyingine.
Okay.
Sasa wale ambao wana jamii ambayo inapenda mabadiliko hasa kwenye sinema, ifike mahali wapaze sauti, waseme sasa basi tumechoka kuangalia aina fulani ya sinema ambazo hazina mvuto wala hazina mantiki katika jamii yetu. Sasa watakapopaza sauti vile, it will be a wake up call kwa industry kwamba script writer atabadilika, huyo anayejiita director atabadilika, actor na actress watabadilika. Hiyo ni moja. Pili, watambue kwamba wako watu wenye uwezo mkubwa sana ambao wako nje ya cycle hizi na wanaweza wakafanya mambo makubwa, isipokuwa ni namna gani wanaingia.
Okay.
Sasa cha kwanza ni kwamba wale ambao tayari wako kwenye industry watengeneze mazingira mazuri kwa maana ya nidhamu. Kila mtu apende kuwa mwigizaji, apende kuwa cameraman, apende kuwa yani ni familia fulani ya waigizaji. Sasa utakuta kwamba nidhamu katika watu ambao wanacheza sinema ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa ni haba sana, kiasi kwamba mtu anakaa anaambia, wewe unatoka kwenye nini? Ah, wewe unacheza sinema? Hapana, unaonekana hufai, hapana. Na cha tatu, ifike mahali kwamba hawa waliopo kwenye tasnia sasa hivi wasijione miungu watu.
Okay.
Kuna vuguvugu kubwa sana la mageuzi ya sinema linalokuja. Mfano, kumetokea semina mahali fulani TCRA ya wasanii. Kilichonisikitisha mimi actually nilikwenda nikiwa na Paul. Kilichonisikitisha mimi binafsi ni kwamba ilitolewa fursa ya kujitambulisha. Katika utambulisho ule, badala ya watu kujitambulisha kwa nafasi zao na kitu ambacho walikuwa wanakifanya, wengi walikuwa wanaigiza. Sasa walishindwa kuelewa kwamba hapa tulipo hatuigizi, tunafanya mambo serious na kuna wakati itafika tutaigiza. Kwa hiyo wale walioko kwenye tasnia ni wakati sasa waelewe kwamba kuna vuguvugu la mabadiliko na litatokea katika sehemu mbili.
Okay.
Moja litatoka kwa walaji ambao ni wanunuzi wa kazi zao. Kama wasipotengeneza kazi nzuri hakuna atakayenunua. Na pili, wako watu nje ambao wana uwezo mkubwa pengine kuliko wao na wako tayari kufanya haya mageuzi, na ili wao waendelee ni lazima wawakubalie ili waweze kubadilika.
Safi sana.
Nikiongeza just kupata experience ya Nigeria. Walichofanya Nigeria kwanza, unajua uwekezaji kwenye sinema ni hela nyingi sana. Kwa mfano kwa hapa ukitengeneza sinema ya maana kwa low budget movie sio chini ya milioni 60. Sasa kutokana na piracy wanashindwa kurudisha hela zao. Kwa Nigeria pia serikali iliingiza mkono wake. Kuna special fund ambayo ni ya serikali kabisa, baada ya kuona kwamba imeajiri watu wengi sana sekta hii ya filamu, ambapo wale ambao wanaonyesha kwamba wana script nzuri, wana mkakati mzuri wa kuweza kutengeneza na kuleta return katika soko, wana uwezo wa kupata mikopo kupitia ile special fund.
Okay.
Lakini cha pili walienda zaidi, na ndicho ambacho tunataka kufanya pia, wanauza sana pia diaspora nje ya Nigeria. Kwa hiyo wanatumia online marketing pamoja na online sales kuweza kuuza kazi zao za filamu. Kama unajua hii aspect ya pay per view kupitia mitandao.
Yeah.
Na sisi kwa mfano sinema ambayo tumeshazifanya, ile ya mwanzo ya One Month Date pamoja na hii ya Maisha ni Siasa, na pia tutakuwa na mbili ambayo tutafanya mwaka kesho. Moja tutafanyia Pakistan, nyingine India na Tanzania. Tutachokifanya pia zitakuwa zinapatikana kwenye simu yako ya mkononi, kwamba unaweza ukaangalia Maisha ni Siasa hata ikitoka miezi miwili ijayo, utaweza kuiangalia kupitia simu yako ya mkononi.
Okay.
Na hii tunafanya kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi, kwa mfano Tanzania karibu milioni 17 wanamiliki simu za mikononi. Na katika hao milioni 17 tuna watu kama milioni 10 ambao wana smartphone. Ina maana wana uwezo wa kuona kwenye simu.
Ambao wana uwezo wa kuona. Kwa hiyo una soko la watu milioni 10 hapo.
Una soko la watu kama milioni 10. Ukifanya hivyo ina maana mapato ambayo unaweza ukayapata, hata kama mtu anakuchangia shilingi 100 tu, kama kila mtu anakuchangia shilingi 100, ukiuza kwa watu milioni 1 unazungumzia milioni 100. Sasa kama umeuza kwa watu milioni 1, milioni 100, kama umeweza kuuza kila mwezi, una maana mapato ya shilingi milioni 100 kwa miezi kadhaa.
Kwa watu milioni.
Mimi ambacho nakiona hapa na ndicho ambacho kilinahamasisha mimi, unawezaje kuwapa watu wengi ajira pasipo kuwauliza kuhusu qualification zao? Nchi inajulikana watu ambao wamefika chuo kikuu ni wachache sana, haizidi hata 2% ya population nzima. Hawa watu wengine wanaenda wapi?
Nazungumzia VETA, lakini soko la filamu ni soko ambalo lina uwezo wa kuchukua watu wengi ambao wako mtaani ukawabadilisha na ukabadilisha maisha yao. Na zaidi hapo pia unawezaje kuwabadilisha watu fikra? Unajua ukiongoza wajinga pia hata uongozi unakuwa ni mgumu. Sasa ni watu ambao hawafikiri, ni watu ambao hawana mawazo mapya. Kwa kupitia filamu tutawafundisha watu kuhusu kufanya kazi kwa bidii, kuhusu ujasiriamali, kuhusu uongozi na mambo mengine ya kijamii ikiwa pamoja na ndoa na kadhalika. Kwa mimi naomba watu wa Tanzania wakae kusubiria filamu hii. Tunategemea kuizindua tarehe 25, tarehe 24 mwezi wa 9 pale Mlimani City, lakini baada hapo tutakuwa Arusha, tutaenda Nairobi, tutaenda Nigeria.
Mwezi wa 9. Okay.
Nategemea pia kuzindua kwenye mabalozi nje ya nchi.
Okay.
Lakini Maisha ni Siasa inakuja na sio sinema ya kukosa.
Bana, tutakuja hapa baada ya dakika moja tutumalize. Hebu Horace, naomba hiyo nani kidogo hiyo teaser tuione ya Maisha ni Siasa, alafu tutarudi hapa tuzungumze ya mwisho na moja tu la mwisho wakati tunajiandaa kuzungumza na Paul Makonda, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, kuzungumzia event ya siku ya kesho. Lakini kumbuka tu Maisha ni Siasa tarehe 24 tutakuwa na uzinduzi hapo, ndio filamu. Horace.
Hii ni teaser, sio trailer.
Wewe mtu mpumbavu mkubwa wewe. Eh? Kinachokulaza mpaka sasa kitu gani? Kinachokulaza kitu gani sasa?
What the hell did you do? What kind of business are you running?
Sio nguvu sasa.
Umeanza mambo yako. Niongoze mtoto.
Nasema sitaki kuniingilia wanangu. Nakuheshimu. Sitaki kuniingilia. Usichanganye kichwa changu. Samahani, nakuheshimu.
Haya bana, Maisha ni Siasa. Safi sana, bunge la teaser. Tumalize, muda wetu umetutupa mkono. Loue pamoja na Paul, labda mtaichangia kwa pamoja. Tunawezaje kufikia, tumeona kwamba ni sinema itazinduliwa, lakini Tanzania tuna vibanda umiza. Tunawezaje kuvifikia vibanda umiza? Wale jamaa wanaingia nafikiri kwa shilingi 100, 100 tu. Kwa mfano tarehe 24 tumezindua pale kwa watu ambao wanaweza, lakini kuna watu ambao na uhakika hata ungepiga fanyaje hawezi kufika Mlimani City, lakini wana uwezo wa kufika vibanda umiza, na tukahakikisha kwamba Dar es Salaam ambao eneo linaongoza kwa vibanda umiza, nafikiri kwa tathmini yangu, kwa tafiti yangu ndogo, ni wilaya ya Temeke. Tuje Kinondoni, tuje Mbagala, tuje Ubungo, hizi wilaya 5 na 6 ambazo tunazo Dar es Salaam, tunawezaje tukahakikisha kwamba tarehe 24, 25 au ili swala la kufikia kule kwenye vibanda umiza, yani iwe ni story wanayo?
Aha. Kwanza Alton, hii sinema sisi hatuiuzi. Hii sinema ni bure kabisa.
Okay.
Ya, kwa sababu tumefanya si kwa lengo la kutengeneza pesa, tumefanya kwa ajili ya kuweza kuwapa watu ujumbe. Na tunatumai kupitia msambazaji ambaye tutampatia hii kazi itaweza kuwafikia watu katika mabanda yote, kwa sababu hao wasambazaji wao kimsingi wanafanya kazi kwa sababu ndio watumiaji wakubwa haya mabanda haya huko mikoani, kwa hiyo itafika huko. Lakini cha pili tutaonyesha katika TV zote.
Okay.
Clouds ni partners wetu pamoja na TV nyingine ambazo Watanzania wanaweza kuona hii filamu. Na si tu katika TV, tumezungumza pia tutatoa hizi kopi kwa vyama vya siasa vyote ili waweze kuona siasa zilivyo na uhalisia wa Tanzania na nini cha kufanya. Pia tutapeleka kwenye vyama vya kiraia, NGOs, mashuleni, vyuoni, na pia tutafanya kazi kubwa ya msingi ya kuhakikisha kwamba inapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Unaweza ukaangalia YouTube, unaweza ukaangalia kupitia kwenye website yetu na kadhalika. Na kwa wale ambao watahitaji kujua zaidi na kufahamu pia, tuseme kama ni profile ya waigizaji itapatikana wapi, wanaweza kaingia kwenye website yetu ambayo ni www.maishanisiasa.co.tz, au wakiingia YouTube wakiandika tu Maisha ni Siasa Wataweza kupata mahojiano pia ya vipindi vya TV ambavyo vinaelezea kuhusu ile filamu na kuangalia teaser. Hii ni teaser ya kwanza, unakuwa na teaser ya pili, afu pia kutakuwa kuna trailer. Trailer itaonyesha uhalisia wa movie nzima ambayo ina vitu vingi zaidi ya hichi ambacho tumekuona katika trailer, katika teaser ya kwanza.
Sawa, Louis, tumalize kwa dakika moja.
Mimi niseme tu kwamba ni kushukuru sana Hudson pamoja na management nzima ya Clouds TV kwa kuweza kutupa fursa ya kuweza kufika hapa na kuzungumza hiki tulichozungumza. Lakini mwisho wa siku mimi naomba niseme kitu kimoja, nitoe wito kwa watazamaji wanao au walaji wanaoangalia sinema. Jiulize unapokuwa nyumbani, je, hiki unachokiangalia kina ubora na kina thamani ya pesa ambayo umelipa? Hiyo ni moja. Na kama sio, unafanya nini katika kuhakikisha kwamba fedha uliolipa inakupa thamani ya kile ambacho unakinunua? Kama sio, basi hakikisha kwamba sasa ni wakati wako wa kupaza sauti na kusema sasa inatosha, ifike mahali nimechoka kuangalia mapenzi tu, labda sasa niangalie siasa, niangalie uchumi na vitu kama hivyo.
Shukran sana. Niwashukuru sana sasa. Asante sana Paul.
Asante sana Hudson.
Louis, shukran sana bwana.
Nakushukuru sana.
Niwatakie siku njema na maandalizi ya mwisho mwisho ili tuweze kuifaidi tarehe 24 mwezi huu, mwezi wa 9, eh?
Bila shaka.
Mwezi
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 tarehe 25.
wa 9. Hiyo ni Maisha ni Siasa. Nilikuwa na Loue Kifanga pamoja na Paul Mashauri, majina yenu mnafanana. Paul Makonda, Paul Mashauri wa jina.
Kwa jina.
Yeah, ni kweli.
PM. Kwa hiyo wote wanafanya sanaa kwa maana ya kwamba kuhamasisha vijana kuingia kwenye sanaa. Nitakuja kuzungumza na Paul Makonda ambaye kimsingi umeandaa ile Kinondoni Talent Search ambayo imekuwa inazalisha humo humo vijana wanaohusiana na siasa, na mule pia kuna waigizaji. Kwa hiyo Paul mkikaa vizuri hii mnaweza mkainua sana vijana Tanzania na kuingia kwenye sanaa.
Kabisa kabisa.
Good morning to you. Tarudi baada ya dakika chache hapa.
Wewe mtu mpumbavu mkubwa wewe. Eh? Kinachokulaza mpaka sasa kitu gani? Kinachokulaza kitu gani sasa hivi? Unataka
What the hell did you do? What kind of business are you running?
Sio nguvu sasa.
Umeanza mambo yako.
Nasema sitaki kuniambia mwanangu.
Niongoze mtoto.
Nakuheshimu. Sitaki unichanganye kichwa chako. Samahani, nakuheshimu.